Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa Unity TV. Hapa tumeamua leo kutembea mitaani ambapo tuko mtaa wa Gate C, chuo kikuu cha Maasai Mara. Kwa hivyo msikilizaji, hii ni sehemu ambayo wanabiashara wengi hufanya kazi na saa wengi wao huwa ni wanafunzi wa chuo hiki cha Maasai Mara. Lakini leo nimeamua kutembelea wauzaji wa samosa, maana kuna nia ficha ama kuna maana ficha ambayo nitakuwa nakuelezea samosa hizi zimetengenezwa vipi na atakuwa anatuelezea mwenyewe ambaye ni muuzaji humu ndani. Tuliweza kuzungumza naye na pia tutazidi kukupa mazungumzo haya mbashara moja kwa moja. Kwa hivyo msikilizaji, ukiangalia samosa hii ambayo natafuna kwa sasa, ina ladha yake, maana ina raha yake. Wewe unajua tu samosa zile ambazo zina ladha ya pojo ama zina ladha ya nyama iliyosagwa. Lakini jamaa huyu aliamua mbinu tofauti, aliamua mbinu nyingine. Mbinu hii alileta samosa za kabeji. Msikilizaji ama mtazamaji, umeonja samosa za kabeji? Pia ameleta samosa za viazi na vile vile hali kadhalika ukiona samosa ambayo natafuna ni samosa ya pojo. Labda tu nimkaribishe ama atueleze kwa kifupi tu ni nini ilimpa msukumo wa kuanza biashara hii. Karibu sana Bwana Bildad Matundura. Kwa hivyo nimemweleza mtazamaji jina lako kabla ya wewe mwenyewe kujieleza. Labda nikuulize tu unaitwa nani kwa kifupi?
Kwa majina ni Bildad Matundura, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Maasai Mara.
Aha.
Mimi pia ni mwanabiashara hapa, kujizolea riziki kidogo kidogo hivi.
Naam. Naam, umesema wewe ni mwanafunzi, sasa unafanya wewe ni mwanafunzi wa mwaka upi na unafanya somo lipi labda?
Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, nafanya kozi ya walimu, Kiswahili na historia.
Aha.
Ni hivyo.
Nilidhani labda unafanya biashara, lakini mwaka wa kwanza ushaanza biashara vizuri hivyo. Kwa hivyo ni nini iliwapa msukumo wa kuanza biashara hii ya samosa? Hasa sana si samosa yenye ladha ambayo tumezoea ya pojo na nyama. Kuna samosa yenye ladha ya viazi hapa na ya kabeji. Labda nini iliwapa msukumo ama iliwaambia mfanye vitu tofauti?
Kwa kawaida samosa nyingi huwa zinatengenezwa kwa kutumia ndengu ama zingine nyama, lakini sisi tuliona ni vizuri tuje na kabeji na viazi, manake gwaru. Kwa sababu hapo hivi unajua hapa ni wanafunzi na wanafunzi wanapenda ladha nyingi.
Kwani ulikuwa umewahi mali ulikuwa umewahi tafuna ladha nyingine tofauti ama ulikuwa umeonja ama ni uvumbuzi tu uliamua kuvumbua?
Niliamua kuvumbua tu.
Vizuri sana. Labda tu tumuite mmoja wa wapita njia. Yule binti yule. Njoo njoo njoo. Angalau mpakulie tuone kama utapata ladha ya kabeji hapa au mtilie kama ni ladha ya kabeji ama ya viazi. Atakula kwa bili yangu hiyo. Mchagulie tafadhali, mchagulie, acha msaidizi akusaidie.
Ya viazi ndio hiyo.
Ya viazi ama kabeji. Yoyote ile itakuwa inafaa kwa mafao makubwa. Msikilizaji, hapa ni raha tu bwana eh? Unaonja viazi, ukionja kabeji, yani unapiga cocktail, unakipiga moja moja straight. Hebu tafuna tafuna tuone ni ladha gani ambayo umepewa. Ni ladha gani hiyo? Ladha viazi eh? Umeipenda labda ladha hiyo umeipenda ama inaonja vipi?
Iko sawa.
Iko sawa?
Yeah.
Ala, huja mimi niliogopa kutafuna viazi, sijawahi. Nilipita pita hapa nikaona tu. Kwa hivyo labda labda nitafute nyingine ya kabeji. Ya kabeji. Nitafute ya kabeji ili ni mtazamaji aweze kuona mambo yanavyozidi kusonga. Itakuwa raha hii bwana eh. Yaani tunakipiga moja baada nyingine. Hii hapa kama hata hakungekuwa na githeri, kama kungekuwa na maharage na mahindi. Angalia zinachaguliwa chaguliwa pale, tuone. Zinachaguliwa chaguliwa. Aha. Aha, ya kabeji, ya kabeji. Ya kabeji, siyo. Ya kabeji naokotwa. Pojo hiyo. Ya kabeji kidogo imesha ama
Imeisha, iko kwa bado haijakaangwa.
oh, iko kikaangoni.
Ndio.
Mtazamaji nafahamishwa kwamba ladha ile ya kabeji iko kikaangoni. Labda unipe tu pia ya viazi maana nilikuwa nimeogopa.
Ndio viazi.
Nipe tu ya viazi. Nitafune tuone inakuaje.
Sasa labda msaidizi wa Bildad, jina lako ni nani?
Mimi naitwa Samuel.
Unaitwa Samuel.
Ndio.
Mnaona vipi kwanza ama mlipata wapi hisia hizi za kuanza ladha tofauti ya samosa?
Ya, hisia hii tuliona hii ndio tamu kwa wanafunzi. Ndio unaweza kula nyama ukosa kurudi. Unasikia sasa hizi nyama zinapikwa. Unakuta umepikiwa nyama ya paka hivi. Sasa unakuta watu wengi wataki nyama.
Mtazamaji, hapa nimepata ladha ya viazi.
Ya, sasa unaona watu wengi wanapendelea kukula ya viazi. Na hizi cabbage na dengu. Ya, inavutia watu.
Na pia ni mboga, unajua zote hizi ni mboga zinapeana ladha yake bwana.
Yeah.
Kwa hivyo mtazamaji, unavyoangalia ladha zimeandikwa pale nadhani. Ladha zimeandikwa pale, utakuwa ukiangalia, na kama wewe ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Masai Mara ama pia wewe ni mkazi ama mwanabiashara mji wa Narok na ungependa ladha hizi za samosa, jaribu kutembelea hapa maeneo ya Gate C. Tafuta mahali pameandikwa Njuguna Kiiru. Njuguna Kiiru pale nambari hiyo utakuwa unapata bidhaa hizi kwa bei nafuu, bei ya raha, inakuwa ni raha. Shukran sana kutangamana nanyi, niwashukuru sana kutupa nafasi kuingia hapa. Mmenionyesha samosa, nimefurahi, na tuzidi kufanya kutia bidii, maana kujitafutia kipato ndio anakuambia mtoto wa kiume wewe usiwe goigoi, ni kujitafutia tu. Mimi nimekuwa Ustadh Andai na udhaa kwa siku zote Malenga Sokofa. Tukutane tena. Hii ni Unity TV. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii at Unity Radio 254, nami utanipata Andai Ustadh katika Facebook, Instagram, Twitter na TikTok.